Ambaye ni rafiki wa AIPCA Karure na ambaye ni kiongozi wetu wa bunge.
Asante sana Mheshimiwa Kururia, Your Eminence, My Grace the Archbishop Muturi, my Lord Bishops, Your Excellency our President, observing all protocols already established. Mimi sitakuwa mwingi wa maneno sababu vile Mheshimiwa Kururia na Bishop wetu Bishop Karato alisema, sio mara yangu ya kwanza kuja hapa. Nimeshiriki na hili kanisa na tukafanya hafla ya mchango wa pesa za kuchangia kanisa, na tumekuja kama marafiki wa hili kanisa na kama washirika wenzenyu na Wakristo wenzenyu. Na Bishop, unakumbuka mwezi wa 7 wakati nilikuwa kanisani, uliniamrisha ukaniambia niende nitafute Rais William Ruto tarehe 27 nimlete afungue kanisa, mtakuwa mmekamilisha. Na kisha sababu ya diary venye zilikuwa ikashindikana, lakini ukaniambia iko mahali tumeachwa nyuma kidogo. Mliweza kukoroga ile slab, mlikuwa na koroga mwezi wa 7, lakini pesa zikaishia kwa mambo ya kuweka roof. Na ukaniuliza rais akipata nafasi nyingine kabla mwaka uishe, tumuulize kwa heshima aje tusaidiane kukamilisha ile kazi ambayo tulianzisha pamoja na ambayo pia rais ametusaidia sana. Na nina furaha that Your Excellency you found time as we had promised our bishop to be with us this day before the end of the year 2025. La pili, Mheshimiwa Rais, nimesema nimekuja kama rafiki, sababu wakati nilikuja hapa niliambia Bishop every Sunday muko na effort Sunday nitakuwa natuma Kururia, na nilikuwa namtuma, nimekamtuma mara mbili. Lakini mwezi wa 9 nikampoteza baba yangu mzazi. Your Excellency, this AIPCA Karure did something that was very touching, jambo ambalo lilinigusa sana. Walishikana Bishop, wachungaji wengine, chairman, elders wa kanisa na washirika bus mzima wakaja kuomboleza na mimi nyumbani. I want to take this opportunity in a very special way, Bishop, to say thank you, thank you for coming to mourn with me when I needed a shoulder to lean on and you prayed with us. Na nimesema hivyo sababu umeona siasa zenye huwa Kiambu. Kuna wengi hawakuja kuomboleza na sisi, na siku ya mazishi wakaleta watu kupiga kelele kwa mazishi, something that was very bad. Na hiyo ni kawaida ya siasa Kiambu, Rais, isikushtue. Siasa huwa zinaenda na zitajipanga, na siasa inajipanga na kazi ambayo mtu anafanya. Huu bambe unaona Kiambu, Rais, usikushtue. Jambo la muhimu ni hilo Mheshimiwa Kururia amesema. Kaunti ya Kiambu ndiyo ilikupea kura nyingi zaidi ya kaunti zile zingine zote Kenya mzima. Your Excellency, I want to assure you, even in 2027, Kiambu County will be the majority county in the Republic of Kenya kwa kura za wewe kama rais wetu wa two term. Andũ a Kiambu nĩ mugĩte twĩ two term. Nimekuwa nikisikiza Mheshimiwa Rais, na unajua umekuwa mwalimu wetu wa siasa. Nimekuwa nikisikiza yale ambayo yananenwa. Nasikiza wale ambao wananena mambo ambayo wanapinga yale tunayofanya. Na Bishop Karato, nikushukuru. Ulituambia ya kuwa miaka 3 ilipita kuna wengi hawakuamini tutakuwa na affordable housing ama masoko ama barabara kama zile zinaundwa, na leo hii tunaziona. Hii barabara yetu ya Thika kwenda Magumu, Mheshimiwa Kururia amesema 31 kilometers already done under President William Ruto. Hiyo barabara ilisimama, Mheshimiwa Rais, the year 2016, 2017. But courtesy of your effort and the focus that you have had in delivering on the promises that you made Not just to the people of Kiambu, but to the people of Kenya. We are seeing verifiable and programs and projects that you can feel, touch and see. Mheshimiwa Rais, umetuahidi na umetuambia it is possible within our lifetime to move this country from a third world to a first world country. I want to thank you because Kiambu County, we are not living on a promise. We are living in the reality of moving towards a first world country from a third world country with the cross sections, roads that are interspersing our county. Kutoka Western Bypass kuja hiyo Northern Bypass ambayo Mama Simba ametaja kutoka Ruaka mpaka Ruiru, unatufanyia kazi ya dualing. Barabara ambayo imesumbua watu wa Kiambu kutoka Muthaiga kwenda mpaka Kiambu Road, Ndumberi, unatufanyia dualing, Mheshimiwa Rais. Your Excellency, 3 4 weeks ago nilitoka bunge nikimbie service KU, a distance that ordinarily would take less than 15 minutes. Ilinichukua 1 hour 40 minutes kufika kutoka bunge kuja KU. Wakati wa Jamhuri Day umetuahidi we will get a new expressway from Museum Hill all the way to Thika, connecting our people with business opportunities and making sure that we are interconnected with the rest of Kenya. I want to thank you, Your Excellency, and tell you that we can see, we can feel, we can touch the development projects that you have rolled out in our county. Hizo soko ambazo zimetajwa hapa sio soko 20, Rais, unatujengea. We have 30 markets under the national government of Kenya under President William Ruto, including 5 major modern markets, moja ikiwemo pale kwetu Gikambura kama hii ya hapa Kamwangi. Your Excellency, sisi wana Kiambu tukisema two term, tukikubadilisha jina, najua umeitwa majina mengi, lakini ukubali sisi tukuite William Samoei Ruto two term. And our two term is not simple sloganeering. It's not about elections, Your Excellency. It is about the transformational agenda that you have set out for the people of Kiambu and the people of Kenya. Our two-term is not mere sloganeering. It's because we identify, we see, we can feel, and we can identify with your transformative agenda for Kenya. We shall work with you. Tutakuunga mkono. Wale walikuwa na tashwishi, Mheshimiwa Rais, nikimalizia ili nikualike, tukiongozwa na captain wetu kwa campaign za Mbeere na Malava, ndugu yetu Fire, Deputy President. Wale walikuwa na tashwishi waliona Deputy President akisema, wewe Goliathi, wewe Goliathi, wewe Goliathi, wewe Goliathi, tunakujua, nitakuvua nguo. Akasema ni Bwekse, ni wa Muthende, ni wa Muthende na UD. Nikubalie Mheshimiwa Rais na mnisamehe wa bishops wangu, sababu sisi ni wanachama wa chama cha UDA. Siku ya kesho Jumanne, nawaalika nyinyi wote kama wana Kiambu, afisi kuu ya chama chetu ikiongozwa na katibu mkuu, Secretary General wa chama chetu, watakuja pale KIST Kiambu ili mjulishwe vile tunaandaa uchaguzi wa chama chetu cha UDA tarehe 10 Januari ijayo kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Nĩmũkwĩharĩria ithuĩ tũthiĩ ithurano cia UDA, sababu wengi wamekuwa wakituambia sijui sisi ndio tutasema mtaelekea wapi, ati sisi tuko na kura milioni 7 nimebeba. Nataka nikwambie Rais, hakuna mtu amebebea wana Kiambu, wana Mount Kenya kura zao. Hawa wananchi wenyewe ndio wataamua watamchagua nani. Na inyuĩ mũrona ta mũgathura gĩtĩ gĩa president. Ati yenyu ya president ni ya nani? Huyu Ruto wa tutam.
Sasa nataka niwaulize kwa heshima, tusimame kwa miguu yetu, tumkaribishe kiongozi wetu wa taifa, rais wetu Mheshimiwa William Samoei Ruto, yule wa two term na first world. Karibu Mheshimiwa Rais.
Haya, Kiambu hoye! Kiambu hoye! Tafadhali tuketi. Baba wetu Askofu Archbishop Muturi pamoja na maaskofu wale wengine wote, ndugu viongozi wenzangu, wananchi wa Kiambu na Gatundu North, hamjambo? Hamjambo tena. Andu aitũ mũrĩega? Mwathani agocwo. Ngai no mwega na hĩndĩ ciothe. Hebu mnisalimie hewani nione hivyo watu wa Kiambu. Asanteni sana. Kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi leo tumefika hapa Kiambu, leo tumefika hapa Gatundu North kwa sababu ya mambo ya ibada ya kanisa na vile vile kuungana katika ibada hii ya muhimu na ujenzi wa kanisa letu la AIPCA hapa Gatundu North. Mimi nataka nimshukuru askofu, alitutumia barua, mbunge wenu Bwana Kururia akatuambia ya kwamba tarehe ni leo, na Mungu ametujalia tumefika hapa, na hiyo kazi yote tutatimiza leo. Ndugu wananchi, kabla sijasema yale